Madangulo Konki leo ndio mwisho wake, leo ndio mwisho wake. Kwanza tunalifahamu vizuri, tumekuja hapa asubuhi, tukaja mchana, tukaja usiku, na wengine wakataka watuuzie hiyo huduma, tukakataa hapa. Kwa hiyo tunaifahamu vizuri, tunafahamu akina nani wanaofaidika nayo. Wale matembo wale ndio wanaofaidika nayo, na wale wenye nyumba ndio wanaofaidika nayo, lakini kwa udhalilishaji, kwa utesaji, kwa ukatili wa dada zetu, ambayo hiyo ni mbaya kwa afya, kwa ustawi na maendeleo kwa ujumla. Hatuwezi hata kidogo kuteremsha utu wetu kwa sababu yoyote ile. Uuze mwili wako eti uje upate 1000 mtu aweke tu mkono. Hiyo ni mbaya. Na watoto wetu wadogo wa shule lazima tuwaokoe wote, kwa sababu wamekuwa wakiteseka sana hapa. Wanakuja watoto wa kiume wamepewa hela ya chipsi ya kutumia kule kwa shule, wanakuja nayo hapa na wenyewe wanahudumiwa. Na watoto wetu wa kike badala ya kwenda shule anatoka nyumbani na uniform, anaweka na nguo mbili tatu za kubadilisha, tumewakuta hapa. Lakini kuna ndoa zimebomoka kwa sababu ya maeneo haya. Baba anatoka nyumbani anaenda kazini, anapita hapa, anapata viwili, anaondoka. Na kina mama pia wapo, tunao hizo taarifa zote. Anatoka nyumbani anakuja hapa, anahudumia kidogo, anarudi kule nyumbani. Hiyo ni mbaya, hatuwezi tukakubali kuendelea namna hiyo. Na uwanja wa Fisi umekwepo muda mrefu sasa, umefika mwisho. Sisi tumechukua jitihada za kutosha. Jana tumekuwa na watu 16 wenye haya madangulo hapa yenye vyumba 350. Tumezungumza nao, tumekubaliana nao kwamba biashara hiyo sasa ikome na wataenda kubomoa, na wasipofanya hivyo, na niwaambie tu Wanatandale hapa wote, wasipobomoa hizo nyumba tunaenda kutaifisha, kwa sababu sheria inatupa nguvu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo wale wote wenye majumba hapa ambazo wamegeuza kuwa ni madangulo, iwe ni mwisho na wavunje wao wenyewe mara moja. Kinyume cha hapo, sisi tutavunja na tutachukua hatua za kisheria pamoja na kutaifisha hizo nyumba kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuwaombe sana wakazi wa hapa wa Tandale, kila mmoja apaze sauti. Ni jambo baya. Leo hii Wanatandale, ukitoka hapa ukisimama sehemu yoyote ukisema wewe unatoka uwanja wa Fisi, watu wanasema wewe ni mtu wa namna gani? Heshima yako inapungua, na watoto wenu wa kike wanaweza wakakosa wanaume kwa sababu tu anaonekana anatoka viwanja hapa vya Fisi. Watoto wa kiume wanaharibika. Lakini pia tuna taarifa, kuna mtu ana nyumba hapa alikuwa aiuze na wateja walishakuwa wanapatikana, lakini walipokuja hapa na kuona mazingira hayo ambayo mtu mwingine anataka afanye uwekezaji, ameshindwa kuiuza hiyo nyumba kwa sababu tu hapa kuna biashara ya ngono inayofanyika na mtu hawezi kufanya shughuli nyingine yoyote. Sasa hilo ni jambo baya. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuipinge na tuwaambie kuanzia leo wale wadada na hawa wenye nyumba wakiendeleza hiyo biashara watakiona cha moto. Hatutakubali hata kidogo kuona hiyo biashara inaendelea kwenye eneo hili. Na sisi kama wilaya, kama ambavyo mstahiki meya ametoka kuzungumza, tuna mikakati na tumeshazungumza na mtendaji wa kata hapa kwamba tunapata hiyo orodha ya akina dada wetu ambao wamekuwa pengine kwa sababu moja au nyingine wanahangaika na maisha, wamejikuta wameangukia kwenye milango hii. Sasa hao tuna mkakati mahususi wa kuweza kuwasaidia, na kuwasaidia kwenyewe ni pamoja na elimu, lakini na kuwahamasisha Kuwaunganisha kwenye vikundi na kuwapatia elimu ili waweze kupata mikopo hii ya Mama Samia, ili waweze kupata mikopo ya benki ambayo Mheshimiwa Rais amezungumza na mabenki. Mikopo sasa unaweza ukapata hadi shilingi milioni 2 pasipokuwa na dhamana yoyote na riba hadi ya 9%. Sasa hao tutazungumza nao, tunayo orodha lakini tunaenda kuihakiki vizuri. Kwa hiyo nitoe wito sana wadada wetu, kama kichocheo chako imekuwa ni kwa ajili ya kutafuta maisha, hayo ya kuteremsha utu wako ni mbaya. Kwa hiyo ufike kwenye ofisi yetu na sisi tutakutunza. Hakutakuwa na mtu anayejua wala vyombo vya habari. Tutazungumza na wewe na mstahiki meya, tutaona namna mzuri ya kuwasaidia ili tukomesha kabisa hii. Lakini wale ambao wameingia kwa sababu ya tabia mbaya wako nazo, tunawaambia tutakutana na ninyi hapa mara nyingi, tutakushika, tutakusukasuka na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako. Kwa hiyo tumeona hapa wengine wameshaanza kutoa magodoro na vitanda na wengine wameanza kuvunja. Tuendelee na hatua hizo na tusirudi nyuma, na usifikiri kwamba tumekuja kujaribu, tunaendelea na hiyo. Lakini niwaambie ni operation mahususi ambayo haitaishia hapa viwanja vya Fisi, itaendelea na maeneo mengine, na orodha ya maeneo hayo mengine yote katika wilaya hii ya Kinondoni tunayafahamu. Tandale oye! UwanjawaFisi oye! Kwa hiyo na wale wengine wanaotusikia hapo Msasani, mtaa wa Mikoroshini na maeneo ya Kunduchi na maeneo ya Kijitonyama na Makumbusho na Mwananyamala nyingine, tunawaambia hivi, tunakuja na huko, tutakukamata, tutavunja, tutataifisha nyumba yako. Basi baada ya kusema hayo, tuna virabu zaidi ya 30. Tuna virabu hapa holela zaidi ya 30 ambavyo havina leseni, vifungwe mara moja, na wale ambao wana leseni na viishe mwisho saa 6 usiku, lakini vipo ambavyo vinakesha, hivyo virabu vinafungwa mara moja, na ufungaji huu kuanzia leo. Na mkurugenzi wetu wa manispaa, kwa virabu ambavyo vinakiuka sharti hili, maelekezo haya, wanakesha, wanasababisha watoto wetu hapa wahangaike, wakeshe na wao kwenye virabu na kuingia kwenye biashara ya ngono, virabu hivyo vinafungwa mara moja. Kwa hiyo tusikute mtu kwenye kilabu hapa zaidi ya saa 6 usiku, isitokee namna hiyo. Tumefunga na wenye virabu utaingia kwenye sekeseke kama hao wenye madanguro. UwanjawaFisi oye! Mama Samia oye! Kinondoni oye! Mheshimiwa Songoro Mnyonge oye! Haya, nawashukuru sana.